William Ruto, I told you unapoteza kiti cha urais 2027. Nilikuambia hiyo kitu, na ninataka kuambia Wakenya waone kwa macho yao venye utapoteza ama venye umekubali kuwa umepoteza kiti 2027. Wewe mwenyewe umekubali. Unaona huyu mbunge anaitwa Nelson Koech, huyu mama kutoka Mandera, umemwona venye amesema? Hawa watu wako wameshinda wakirudia kwa Wakenya mpaka wamechanganyikiwa to a point they can say tutaiba kura. Juzi Rigathi Gachagua alikuwa amekuona akasema uchaguzi ya mwaka 2027 ikiibiwa, hiyo uchaguzi ikiibiwa, kutakuwa na Christmas party. Yaani hiyo siku itakaa kama Christmas party. You understand? Nataka unijibu ama yujibu any Kenyan citizen around, Mkenya yeyote mwenye akona hiyo concern. You as president, do you think what Nelson Koech is telling the public and that mama from Mandera eti wataiba uchaguzi? Mtu anaongea bayana wazi kwa nchi iko na demokrasia, eti wataiba kura ama mtaiba kura 2027 kwa watu mahali wamesoma kama taifa, nchi iko na demokrasia. Tell me venye Gachagua alikuwa wrong kusema hayo maneno wakati watu wako kwa serikali wanaambia taifa kuwa wataiba kura. Elected leaders affiliated to you under your party wanasema kuwa wataiba kura. So you expect the ordinary citizens to keep quiet. So the will of the people will not matter in your regime. You don't care about it. You have the luxury of assuming when people make such reckless utterances in the public. So Gachagua was wrong when he said that kutakuwa kama Christmas. Ni nini una expect wakati demokrasia ya wananchi inakandamishwa? Ama people don't take it serious. So people wake up, they want to vote, and we say hata ikiibiwa hakuna shida. So we waste our time. Do you know our votes must be accountable? Eh? Sasa nakuambia hivi mapema, Nelson Koech, hata mtumie nani, msijaribu kuiba kura ya 2027. Don't dare to, sababu mtaenda kuiba kura ya Gen Z. Gen Z will not allow you steal their democracy. Gen Z will not allow you steal their democracy. Mkishindwa enda nyumbani. Kenya lazima isonge mbele. You don't have to be in office if people of Kenya through democracy in the ballot wakisema we don't want you. If you force your way, I'm saying it here, if you are going to force your way bila kujali mambo ya kidemokrasia, us will come out to defend democracy. We will stand to defend democracy, all the Gen Zs, patriots and the people of Kenya against you greedy, selfish members of parliament, some of you with reckless statements.